Kimoja, yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko na wale ambao wameungana, na kutengana tengana ni adhabu. Hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu ninyi. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, natijatu alfurqati, matokeo ya vikundi vikundi, adhabullahi, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa la'natuhu, na laana za Mungu kuwa kwa watu hao, wasawadul wujuhi, na nyuso kuwa nyeusi siku ya Kiyama, wa bara'atur rasuli, na mtume kujitenga na watu hao, wa bara'atur rasuli sallallahu alaihi wasallam minhum, na mtume kujitenga na watu wa namna hiyo. Alfatawa au Alfatawi ya juzuu ya kwanza ukurasa wa 17. Anasema aya zote hizi na hadithi na athari tulizozinukuu ni katika jambo la kutaka watu waungane wawe kitu kimoja na kujihadhari na vikundi na kutofautiana. Na hakuna shaka kwamba shaitani ndiyo anayeshughulika litafriqi almu'minin, katika kuwatenganisha waumini na kuwasambaratishia umoja wao na kuwavuruga zile juhudi zao zisiwe za pamoja. Qala ta'ala min ba'di an nazaa shaitan, Yusuf alisema maneno haya, min ba'di an nazaa shaitan, baada ya shaitani kututenganisha sisi au kututia katika vitu ambavyo ni vya kugombana, baini wa baina ikhwati, kati yangu mimi na kati ya ndugu zangu. Kwa hiyo Yusufu aliweza kutupwa kwenye kisima na kuja kuuzwa na kwenda kwenye nchi ya Misri. Hizo zote zilikuwa ni hila za shaitani ambazo aliziingiza kwa ndugu zake. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika ya shaitani ndiyo ambaye anawatumia wao kwa wao, au ndio anayenyofoa maneno kwa huyu na kwa huyu na kuweza kuwafanya watu wakagombana, watu wakashindwa kuelewana. Hizi zote aya na athari ambazo tumezinukuu zinahimiza umoja zinahimiza umoja kwa Waislamu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Baada ya kutaja hizi sababu, hizi aya ambazo zinaonyesha kwamba watu wa sunna ndio watakaokuwa na nyuso nyeupe kwa sababu ya kupenda umoja wao na kushikamana kwao, na watu wa bid'a ambao ni vikundi vikundi vyenye kupingana na Qur'ani na Sunna ndio watakaofufuliwa siku ya Kiyama wakiwa na nyuso zao nyeusi. Kuna sababu zinazofanya watu wagawanyike, watu kuwa makundi makundi. Baadhi ya wanachuoni wametaja sababu hizo ambazo zinapelekea hivyo. Moja katika sababu ni sababu za ndani, ni sababu za ndani ambazo ziko sisi kwa sisi wenyewe. Kuna zile za nje zinazotoka nje, lakini hizi ni zile sababu. Kwanza, sababu zile ambazo ni za ndani, asbabu dakhiliyatun fil muslimin, sababu za ndani katika Waislamu, anfusihim, wao wenyewe. Wa ahamuha, na zile ambazo ni muhimu kabisa, sababu zinazoweza kuwafanya Waislamu kugawanyika, Waislamu kuwa vikundi vikundi, kuwa vipotepote, anasema bu'duhum anid dini watiba'uhum sunana alyahudi wa nasara. Anasema ni kuwa mbali na dini, watu kuwa mbali na dini na kufuata nyendo, sunna, manhaj za Mayahudi na Manaswara. Hili ndilo ambalo linafanya Waislamu kugawanyika. Na akasema waqad akhbarana bidhalika as-sadiqul masduq, ametueleza hilo msema kweli, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kusadikishwa kwa yale anayoyasema. Faqal idha tabayatum bil'ina, mtakapofanya biashara ya ina. Biashara ya ina nafikiri mnaifahamu. Wa akhadtum adhnab albaqar, na mkachukua mikia ya ng'ombe, mkashika mikia ya ng'ombe, manake mnahangaika na kuchunga ng'ombe tu au mnahangaika na shughuli za kilimo. Waradhitum bizari, na mkaridhika na kulima, yani muwe wafugaji muwe wakulima, ninyi na jembe ninyi na ng'ombe, hamtaki kujishughulisha na harakati. Wataraktum lijihad, na mkaacha jihad ambayo miongoni mwayo ni kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na kupigana jihadi ile ambayo imekusudiwa. Sallallahu alaykum dhullan, Mwenyezi Mungu atawasalitishia udhalili, la yanzi'uhu hata tarji'u ila dinikum, Mungu hataondosha huo udhalili mpaka pale mtakaporudi kwenye dini, mkaacha tofauti zenu, mkaacha kuwa katika makundi makundi, mkaungana mkawa kitu kimoja. Kwa hiyo watu kuridhika na biashara zao, vibanda vyao wanaouza, wanashughulika na vitu ambavyo ni vya kidunia, wakawa hawataki kushughulika na harakati za kidini na kuujua Uislamu wao na kuufahamu Uislamu wao, basi ndio sababu ya wao kupata udhalili. Rawahu Abu Daudi wa sahahu al-Albani, hadithi ameipokea Abu Daudi na amesahihisha al-Albani. Vile vile amepokea Bukhari hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tatba'unna sanana man kana qablakum, wallahi mtafuata nyendo mienendo na sunna za wale waliokuwa kabla yenu. Shibran shibran, yani shibri kwa shibri, yani wakifanya hivi na nyie mtafanya hivi. Akasema wadhiraan bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa. Dhiraa ni kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo wakifanya hivi na nyie mtafanya hivi, wakifanya hivi na nyie mtafanya hivi. Maanake hamtokuwa mnaachana katika jambo lolote lile wanalolifanya Manaswara, Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hatta law dakhalu juhura dabbi tabi'tumuhum, hata kama wataingia kwenye shimo la kenge, hata kama wataingia kwenye shimo la kenge na ninyi mtawafuata. Mnalijua shimo la kenge? Kuna mtu ameshawahi kuona yani shimo la kenge lilivyo? Kweli? Shimo la kenge mara nyingi linakuwa kwenye sehemu ya mapango. Alafu huko ukiangalia kwanza ni giza totoro. Yaani unaweza ukakuta hata nyoka huko ndani. Unaweza kukutana hata na nyoka huko ndani. Yaani ukilitazama hutamani kuingia. Lakini Waislamu, Mtume anasema kwamba akili zao Akili zao Waislamu zitawafuata watu hawa, hata kama wakiingia kwenye hilo shimo watasema kwa kuwa hawa ndio watu wenye akili na wenye maarifa na ndio wanajua mambo, kwa hiyo hawatojiuliza maswali, wataingia. Kwa jinsi ambavyo Waislamu wao yani wameshajishusha chini, wameshaona kwamba wao hawana zuri wanaloweza kulifanya ila kwa kuwaiga Mayahudi, kwa kuwaiga Manaswara. Wao hawana lao lizuri, ila zuri ni lile ambalo Mayahudi wanalifanya.
Ni lile ambalo manaswara wanalifanya, wakilifuata na wakilishika, unaweza ukafikiri ni wahai min Allah, kwamba huu ni wahai umetoka mbinguni, na atakaye upinga amepinga dini. Haijakatazwa, kuna baadhi ya mambo yanafaa kuigwa ya kidunia na nini, lakini masala hasa ambayo ni ya kushikamana katika dini, watu kuwafuata na kuvua dini zao na kuona kwamba manhaji yao ina mapungufu na ina udhaifu, mpaka wachukue kwa watu hawa na kuwafuata kana kwamba hakuna kwenye dini yao kitu hicho. Jambo lingine katika sababu za ndani, al-ibtida'u fi dini, ni watu kuzua katika dini, na hiyo ina athari mbaya, watu kuzuazua mambo katika dini, kuzua mambo katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kwa sababu itapelekea uadui na watu kuchukiana. Kilichowaunganisha maswahaba kikawafanya maswahaba wakawa kitu kimoja haikuwa ni bid'a. Kilichowaunganisha maswahaba ilikuwa ni sunna. Kwa hiyo ikiwa mtu ataleta kitu cha bid'a wakati yule anataka kutekeleza cha sunna, lazima mgombane, lazima mzozane. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na wala msifuate vinjia njia vya pembeni mkaacha njia iliyonyooka Qur'ani na Sunna mkatofautiana. Surat Al-An'am aya 153. Jambo lingine ambalo ni katika sababu zinazopelekea watu kutofautiana, anasema hubu dunia, ni kuipenda sana dunia. Yaani watu kuwa tulabu dunia, ni wanafunzi wa dunia, yaani wao ni kutaka dunia tu. Lengo lao kubwa ni namna gani wanaweza kukua kiuchumi katika dunia yao, ni namna gani wanaweza kupata pesa. Yaani hii ni namna ya kuitafuta dunia, hawako tayari kutanguliza manhaji mbele. Yaani kinachotangulizwa ni maslahi ya kidunia tu ndiyo yamepewa nafasi ya mbele. Hata kama Uislamu haukatai kwamba kutafuta mali ni jambo linalofaa, lakini je, katika mtiririko wa vitu vya kupewa vipaumbele, mali imewekwa ya mbele au dini kwanza? Katika adaruriyatul khamsu ambao wanachuoni wanasema katika vitu ambavyo ni maslahi kwenye dini ni mambo matano ambayo ni ya dharura. Yakikosekana mambo haya hakuna uhai, hakuna maisha. Mambo mangapi? Mambo matano. Ni lazima yawepo mambo haya, ni ya lazima. Lakini pamoja na kwamba ni ya lazima yenyewe, pia yenyewe yanahitaji pia kutangulizwa, kipi kiwe cha mbele, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Maanake ukifanya kinyume nyume utakuwa umehalifu sheria. Moja ni dini. Jambo la kwanza ni nini? Ni dini. Jambo la pili ni nafsi ya mwanadamu, inachukua nafasi baada ya dini. Dini ni namba moja. Cha pili ni nafsi. Cha tatu kuna khilafu kwa wanachuoni, lakini kauli ambayo kidogo iko karibu ni kizazi, anaslu, kizazi. Nne ni akili. Hivi ni vitu vya lazima. Tano ni mali. Manake watu wakikosa dini alafu wakawa na mali, nini faida? Yaani ikiwa watu wameitupa dini wakaiacha dini pembeni, wakatanguliza utafutaji wa mali, mali ambayo imewekwa ni kitu cha mwisho, manake ni kitu duni, sio lengo kubwa na wala si la kupewa nafasi ya kwanza. Lakini leo watu wanaweza wakagombana kwa sababu ya mali, wakaacha kugombana kwa sababu ya dini. Dini kaachwa, watu wakagombania kitu kingine. Maswahaba walikwenda kwenye vita Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenunua kutoka kwa waumini nini? Nafsi zao na mali zao. Bi anna lahumul janna, kwa sababu wao wanayo pepo. Kwa hiyo watu wakiwa na dini wako tayari kutoa nafsi, wako tayari kutoa mali. Kwa hiyo ikiwa mali nafsi inatolewa kwa ajili ya dini, mtu anaenda kufa, mtu anatoa wanyama wake, farasi wake, ngamia wake, anaenda vitani. Maanake kitu cha thamani ni dini. Dini kwanza. Masahaba walikuwa tayari wafe, lakini dini ibaki. Masahaba walihama kutoka Maka kwenda Madina, wakaacha mali zao. Akina Abdurrahman ibn Auf walivyokuwa wanapewa mashamba na sahaba mmoja kule wa Madina, anamwambia mimi na wake wawili niache mmoja uchukue mmoja. Akamwambia hapana, wewe nionyeshe tu soko liko wapi. Aliacha mali kule, na alikuwa ni mtu mfanyabiashara mkubwa. Aliacha kwa sababu gani? Kwa sababu ya dini. Walikuwa wanakimbia kuacha miji yao kwa ajili ya kuokoa dini zao, kwamba mtu yuko tayari aache mali yake, lakini dini ibaki salama. Huwa napenda kupiga mfano. Inawezekana unataka kula chipsi mayai, si ndio? Unataka kula chipsi, umeenda sokoni ukanunua viazi, ukanunua mayai. Kwenye mpango wa kuweka kwenye kapu lako au kwenye chombo chako, mfuko wako, ukatanguliza mayai. Ukatanguliza nini? Mayai. Alafu ukaleta viazi. Hapo vipi? Vitapasuka. Malaki utakula chipsi kavu. Si ulitaka ule chipsi mayai? Je, ukatanguliza viazi ukaweka mayai juu, havifiki salama? Kwa hiyo hapo sio kwamba hatuhitaji mayai, tunahitaji mayai na viazi, lakini mpangilio ni mbovu. Ukitanguliza mayai ukaleta viazi, manake umekosa mayai. Lakini ukitanguliza viazi ukaleta mayai juu, manake umekusudia kupata vyote. Sasa na mtu aliyoitanguliza dunia akaleta akhera juu, manake huyu anakusudia kuikosa akhera na nini? Na dunia yake. Bali maswahaba walitanguliza akhera kwenye nyoyo zao, mali zao zilikuwa kwenye mikono. Walikuwa tayari kuachia mali, lakini sio kuachia nini? Dini. Sisi roho zinatutoka kwenye mali, sio kwenye dini. Tunagombana kwa sababu ya mali, sio kwa sababu ya nini? Ya dini. Kitu ambacho kinatakiwa kirudishwe kwamba dini kwanza, cha pili amesema ni nafsi, cha tatu ni nini? Ni kizazi, cha nne ni nini? Ni akili. Je, tukikosa dini tutakuwa watu salama? Mmoja katika wanachuoni anasema laula ulamau la swara nasu kalbahaim, isingekuwa wanachuoni wa sheria watu wangekuwa kama wanyama. Kwa hiyo hata ukiwa mtu lakini huna maana ya mtu, yaani ukabaki huna dini lakini ni mtu, huna maana ya nini? Ya mtu. Mungu anasema ulaika kala an'am bal hum adallu, hao ni kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko nani? Kuliko wanyama, kuliko nguruwe, kuliko ng'ombe, mbuzi. Kwa kukosa nini? Kukosa dini. Alafu hebu tuchukulie kwamba watu wakiwa hawana dini, akhera watapata nini?
Hapa duniani ukikosa dini hamna maana ya binadamu, si ndio? Leo mambo yakivurugika, serikali inasema watu wa dini simameni mkemee haya. Sasa hii watoto wanauawa, mwanzo walikuwa wanaua albino, wanachukua viungo, wanasema albino wanapata utajiri. Sasa hivi wameanza kuua hata wale ambao sio albino pia wanachukua viungo, wanatafuta utajiri. Kwa sababu ya kukosa nini? Hao watu wanaofanya kuua wanaenda kutafuta nini? Manake mali imekuwa na thamani kuliko binadamu. Yaani umuue mtoto wa mwenzako ukachukue ini, ukachukue figo, yaani upoteze mtu, uhai wa binadamu kwa sababu ya wewe unataka kupata pesa. Manake hubu dunia, watu wameipenda nini? Dunia. Watu wameipenda nini? Dunia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuipenda dini. Ni kuipenda nini? Dini kuliko nini? Kuliko mali. Mali ni nyenzo tu ya kutuwezesha sisi kuendesha harakati zetu. Yaani ile ni wasila, lakini sio lengo la kuletwa duniani. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa wafanyaje? Waniabudu. Kwa hiyo lengo la hivi vingine vyote ni nyenzo ya kukufanya wewe umwabudu nani? Umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo watu wamefanya kuwa ni target kubwa sana, na ndio sababu ya kugombana na wenzake kwa sababu ya nini? Ya pesa. Na hata michango watu wanachangiana kwenye sehemu za sherehe, kwenye sehemu za harusi. Lakini lengo kubwa, mtu anapokuchangia anakusudia na wewe uje urudishe. Lazima akuandalie na siku ya kuja kurudisha. Sasa kama amekuchangia wewe na watoto wengi wameoa, wameolewa, yeye hana hata mtoto mmoja, atakuja kupata lini huyu? Hata kusomesha, mtu anasomesha ili mtoto aje afanyeje? Aje amlipe. Haya, umemsomesha amemaliza chuo, amekufa, nani anakulipa? Wengine wakisomesha watoto wa kike wakati wa kuolewa, anataka yule mchumba alipe nani gharama za kusomesha, si ndio? Kwani alikutuma kwamba msomeshe mimi nitakuja kulipa? Kwa sababu ya kupenda nini? Dunia. Jambo lingine wanasema alijahalu. Wanasema ni nini? Ni ujinga. Sijui utatumia lugha gani, lakini ameandika hivyo ni alijahalu, manake Kiarabu ni alijahalu. Kiswahili utasemaje? Wenyewe mnasemaje? Ni ujinga, hivyo hivyo tu ni ujinga. Ndio kinachofanya watu wanafanyaje? Wanagawanyika. Watu wanakuwa vikundi, watu wanachukiana, watu wanatengenezeana mabifu ambayo hayana maana. Zingine ni sababu za nje. Ni sababu za nini? Za nje ambazo tunatengenezewa na watu, wanasema farriqi tasuddu, au watenganisheni ili muweze kuwatawala, wagaweni ili muweze kufanyaje? Kuwatawala. Kwa hiyo Waislamu nao wanapokea, wanakubali kugawanyika, wanagawanyishwa ili waweze kufanyaje? Kutawaliwa. Lakini Muislamu anatakiwa kuwa makini sana kwa kuto kuharibu umoja wao, kwa kuto kuharibu nini? Umoja wao, kwa sababu umoja wao ndio tegemeo kubwa la wao kuwa imara, na hilo litafanyika pale watakapokuwa wameshikamana na nini? Na kitabu na sunna. Kwa kushikamana na kitabu na nini? Na sunna. Arujuu ila kitabi llahi wa sunnati rasulihi, kwa kurejea kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile wa makana alayhi salafu salih fil quruni alkhairiyya, na yale waliokuwa nayo salafu saleh katika zama zilizokuwa bora. Labda niguse kidogo Kabla ya sijaenda kwenye ufumbuzi, baada ya watu kuwa wameshagawanyika, wameshatofautiana, madhara yake ni yapi? Tumeona sababu za kugawanyika watu. Je, watu wakishakuwa wamegawanyika, madhara yake ni madhara gani? Yako mengi sana. Shekhe huyu hapa ameeleza madhara mengi, sijui anafika 30 na ngapi, lakini mimi nitaje machache tu kulingana na muda, kwa sababu muda wetu hauturuhusu sana.